Mkutano wa 15 kikao cha 50 cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimeendelea jijini Dodoma leo. Michango mbalimbali kutoka kwa wabunge kuhusiana na bajeti kuu ya serikali mwaka 2019 na 20 imeendelea. Mojawapo ya mchango ambao ulisisimua bunge leo ulikuwa ni kutoka kwa Goodluck Mlinga, mbunge wa Ulanga, ambaye alitumia mtindo wa uchambuzi katika kutoa mchango wake.
Sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hapa mkononi na kitabu kimeandikwa hivi: Ilani ya uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani. Ni wakati wa mabadiliko wa kuondoa umaskini, chagua Chadema tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2015. Mheshimiwa Naibu Spika, kitabu hiki ukurasa wake wa 13 kimeandikwa hivi: Chadema inaamini kwamba maendeleo ya kweli ya Tanzania yataletwa tu na serikali itakayokuwa na nia na mkakati wa kweli wa kupambana wa kuondoa rushwa na ufisadi na sio kwa maneno kama ilivyozoeleka. Mheshimiwa Spika, nawaomba waende wakatembelee Keko na Segerea leo hii, watapata majibu yake. Mheshimiwa Spika, kitabu hiko hiko ukurasa 23 kinasema hivi: ujenzi wa miundombinu ya afya lazima uendane na huduma husika. Baada ya miaka 50 ya uhuru, ujenzi wa miundombinu ya afya umeelekea maeneo fulani na machache. Mheshimiwa Spika, naomba kuwapa taarifa kuwa sasa hivi vituo vya afya 400 vimeshajengwa vimeisha na hospitali 67 za wilaya zinaendelea kukamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, ukurasa wa 53 unasema hivi, kitabu hicho hicho: vipaumbele havijawekwa kwenye uendelezaji wa vyanzo vya uzalishaji wa umeme wa bei nafuu vilivyopo nchini, mfano Stiegler's kwenye banio la mto Rufiji. Ilani ya Chadema hiyo, rais anafanya. Mheshimiwa Spika, ukurasa wa 40, Chadema itafanya nini? Kujenga reli mpya na kukarabati zilizopo kwa viwango vya kisasa na kuzingatia maslahi ya nchi, ni pamoja na kujenga uwezo wa kuzalisha mataluma na reli nchini, vinafanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, ukurasa huo huo wa 40, Chadema itafanya nini? Kuboresha bandari zilizopo na kujenga mpya kwa vitega uchumi vya taifa ili kuboresha biashara zilizopotea katika bandari za nchi jirani. Serikali ya CCM inafanya. Mheshimiwa Spika, ukurasa huo wa 40 unasema hivi: kujenga barabara nchini kwa kuzingatia ubora na hasa zile za vijijini. Mheshimiwa Spika, tumeanzisha hadi TARURA tunajenga barabara hadi vijijini. Mheshimiwa Spika, ukurasa wa 40 huo huo unasema kujenga shirika la ndege la taifa litakalojiendesha kwa misingi ya faida. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hivi tushanunua ndege 7, shirika linaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, ukurasa huo huo wa 40 unasema kujenga miundombinu ya kisasa ili kuondoa msongamano ya magari hasa katika majiji ya Dar es Salaam na Mwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, flyover za kufa mtu zinajengwa Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu.
Taarifa.
Mheshimiwa Mlinga, kuna taarifa. Mheshimiwa Injinia Ngonyani.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba kumpa taarifa msemaji wa sasa kwamba kwa kawaida hizi ilani za vyama mbalimbali tunavyoandaa huwa tuna desa. Kwa hiyo asishangae kuona ilani ya Chadema anayoisoma ndio ilani hiyo hiyo ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana Mheshimiwa
Goodluck Mlinga, endelea na mchango wako.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa naelekea huko alipokuwa taarifa alikuwa ananipa naipokea, nilikuwa naelekea huko Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, usije ukaona leo hii watu saizi wanakomaa na pedi za kike, wanakomaa na mawigi kwa sababu hawana cha kuongea.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Kwa hiyo yote ambayo wao walikuwa wanayapigia kelele serikali ya CCM inayafanya, na ndio maana leo hii hawana hoja.